Kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kubadilishwa na kitu chochote. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia changamoto gani. Mwanadamu hana uwezo wa kuzuia kusudi la Mungu. Hivyo kile kitu Mungu ambacho amekiahidi kwenye maisha yako, endelea kukiamini na endelea kumtegemea hata kama kimechelewa, endelea kusubiri kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia kusudi la Mungu. Lea kuwa wa kwanza kwa Yakobo haikumzuia Yakobo kumuoa Raheli kwa sababu kusudi lake halikuwa Lea, kusudi lake lilikuwa ni Raheli. Hivyo alipambana juu chini kuhakikisha anamuoa Raheli kwa sababu alikuwa ndio mwanamke anayempenda, ndio mwanamke wa ndoto zake. Kwa hiyo haijalishi kwenye kazi yako labda wameweka kigingi, haijalishi kitu ambacho unakifanya watu wanaweka ukuta, lakini hawana uwezo wowote wa kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako lisitimie, kwa sababu Mungu atakaposema ndio, maadui wote watakuwa hawana namna ya kusimama mbele zako. Hivyo endelea kuamini tu kwamba Mungu anaweza kufanya whatever wanakukatisha tamaa kiasi gani, whatever wanapambana kiasi gani, lakini lazima kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Hivyo tu ninakusihi katika jina la Yesu, endelea kuwa na imani thabiti kama ilivyokuwa kwa Yakobo, hakuzuiwa na Lea kwa sababu kusudi lake lilikuwa ni Raheli. Hivyo hata Mungu kusudi ambalo amelipanda kwenye maisha yako hajalipanda kwa mtu mwingine. Hivyo ni lazima tu Mungu atapambana kulithibitisha. Anasubiri tu wakati na majira utakapokubalika, hakuna mtu atakayesimama mbele. Hivyo ninakusihi katika jina la Yesu, usikatishwe tamaa na watu, hata kama hawakusaidii, hata kama wanaona kitu ambacho unakifanya hakina maana, lakini Mungu anakuwazia mema, Mungu anakupenda. Hakuna mtu atakayeweka ukuta mbele yako, na Mungu aendelee kukupa moyo wa uvumilivu, uendelee kumwamini yeye siku zote mpaka lile kusudi atakapolitimiza kwenye maisha yako. Naitwa Pastor Riana na Mungu akubariki.